Zekaria sura ya 9 mstari wa 11. Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo la maji. Anaongea na kwa habari za agano lako, maana haliwezi kuwa agano lako kama hujafunga na Yesu agano, ili kile kitu cha kiagano kiingie ndani yako. Anapoongea katika shimo, haimaanishi kwamba walikuwa shimoni kabisa, wametupwa shimoni, labda shimo limechimbwa afu kadusha watu. Katika shimo lile lisilokuwa na maji. Kama hakuna maji, matokeo ya kutokuwa na maji ni nini? Ukame, kiu. Kwa kwenye eneo lolote lile la maisha ya mtu, kama ana kiu na jambo fulani, ana kiu na kitu fulani, au kuna ukame wa kitu fulani, agano linakuhusu, damu ya Yesu inakuhusu kukutoa hapo mahali. Kuna jambo unatamani libuke, lakini halitokei. Kuna mahali kama vile ukame, kama vile hapaendi, kama vile hamna kinachotokea, kama vile hamna tumaini, kama vile hamna kesho ya hapo. Damu ya Yesu inakuhusu. Na kwa habari yako wewe, kwa sababu ya damu utatolewa hapo, sio kwa sababu umeokoka. Utatolewa hapo sio kwa sababu umeomba sana. Kwa sababu ya damu. Kauliza wana wa Israeli walivyopambana, pambana, pambana, mapigo 9 yote, hamna hata moja lililowatoa. Ila ilipokuja la damu wakatoka. Pale ndipo Pasaka ilipoanzia kwenye Kutoka sura ya 12, walipochinja mnyama wakamwaga damu, ile ilikuwa ni sadaka. Na kwa habari yako wewe, kwa sababu ya damu ya agano nitawatoa watu wako katika shimo lisilokuwa na maji. Zaburi ya 42 inasemaje? Akanitoa katika shimo la uharibifu, katika udongo wa utelezi, akaimarisha miguu yangu. Ukisoma hii Zaburi ya 42 na Zekaria 9:11, kwa habari yako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako nitawatoa watu wako katika shimo lisilokuwa na maji.